Zoezi la maboresho ya mfumo wa luku tunatarajia kulianza tarehe 1 mwezi wa 6 katika mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Geita, Katavi, Shinyanga, Tabora pamoja na mkoa wa Mara. Madhumuni ya kufanya zoezi hili ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi la maboresho ya luku kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama katika mita za luku nchini. Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, atakaponunua umeme, risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu litakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile tokeni 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua luku unapata zile tokeni 20. Ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya hayo mabadiliko. Nipende kuwakumbusha wateja ambao ananunua umeme lakini hajautumia, ameuhifadhi, anataka kuweka baadaye. Kabla hujaingiza hizi tokens za mabadiliko kwa maana ya key change tokens, unapaswa kuingiza umeme wako kwanza, ule wa zamani. Hakikisha umeingia ndipo ufanye mabadiliko, kwa sababu kuto kufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako iwapo utaingiza tokens za mabadiliko kabla ya umeme wako wa nyuma ambao utakuwa umeununua. Zoezi hili ni la bure wala halina gharama yoyote, na TANESCO tumejipanga vizuri kwa upande wa kuelimisha wateja, lakini pia kwa upande wa msaada kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kufanya zoezi hili. Tulianza zoezi hili katika mkoa wa Kigoma na tumeshafanikiwa kwa sehemu kubwa, na ni zoezi ambalo linaendelea. Baada ya hapa sasa tutakuwa tukielekea katika maeneo mengine kwa awamu. Kwa hiyo wateja wetu katika maeneo mengine kote nchini ambako bado hawajafikiwa na zoezi hili, tunaomba waendelee kuwa watulivu. Karibia kuingia katika maeneo yao, basi tutawatangazia kama tunavyowatangazia leo kwa wakazi wa mikoa hii, ili waweze kuwezesha mabadiliko yao kufanyika katika mita zao.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.